Some bouncers of a club kazi yao ni kupiga watu, wameua juzi tena wamepiga mwingine. Let's find out whether they're above the law. But first we have to listen to the case.
Hello?
Aya ni mimi Sonko
Eh,
nafuatilia hii kesi sasa. Leo ni Monday, ulinipiga nikiwa kwa mazishi weekend.
okay.
Yeah. Unaniambia hii club inaitwaje? Soma ama Toma?
Soma.
Soma club iko wapi?
Iko hapa kwa Shell.
Shell gani?
Hapo mbele ya Shell. Hii Shell ya hapa tao.
Shell ni mingi.
Ya hapa ya Odeon Cinema.
Ha?
Odeon Cinema.
Odeon Cinema.
Hapa Odeon.
So unasema shida ni nini?
Ilikuwa tarehe 3 kuamkia tarehe ya 4 asubuhi mwendo wa saa 9. Kuna kijana huko anauzia hapo kwa chochoro.
Hoka anaitwa nani?
So anaitwa Brian Mwendo.
Mwendo.
Yeah. So nikapigiwa simu asubuhi yake nikaambiwa Mwendo amepigwa na soja wakivurugana huko kwa klabu, akashuka huko chini akamrushia kijiti akipigana huko. Kwa yeye ndiye aliangukiwa na hiyo kiboko akipigana. So ikakuwa pelekwa hospitali, akapelekwa Kenyatta.
Watu gani wamepiga Brian Mwendo? Nani wamempiga?
Huyo bouncer wa club.
Bouncer wa hiyo club Soma.
Hiyo Soma.
Jina ya bouncer anaitwa nani?
Nani wa?
Bouncer anaitwaje?
Nimesikia kitu sijui Francis.
Francis. Makosa ya Francis kupiga Brian ilikuwa ni nini?
Haieleweki. Anasemekana imekuwa ni mtindo wa kupiga watu hapo.
Oh, yeye upenda huyu bouncer upenda kupiga watu.
Yeah.
Okay. So nini ka happen?
So kijana tukampeleka hospitali, nikampata kwa Kenyatta. Kufuatilia kuna barua niliambiwa nijaze hapo. Kumbe kijana alikuwa ameenda lakini hawako wanasema ukweli.
Kwenda ni nini?
Yaani ashaaga.
Alikufa.
Lakini sasa waliconfirm kesho asubuhi ameshakufa.
Na kutokana na hii majeraha alipigwa na Brian na alipigwa na huyu Francis bouncer.
Huyo security, huyo bouncer, lakini siko sure jina yake ni nani. Yeah.
Kwa hivyo uko na proof kuwa ni bouncer alimpiga kaenda akakufia hospitali?
Hata soja mwenyewe ndiye alipigia kijana mwenye wanatoleananga shift ya asubuhi na yeye anaingia usiku. So alipigia mwenzake mwenye wanatoleana shift. Akamwambia kuja Brian amepigwa. Yeye kufika huko alifika mwendo wa saa 10. Kufika mwendo wa saa 10 akapata Brian. Brian akamwambiaje, unaweza nitafutie mahali nilale, jina lake nimepigwa na bouncer. Akamwambia kwanza pita tuende hospitali ndio nikutafutie mahali pa kulala. Jana ndipo alipelekwa Mbagathi wakamkataa. Akasema apelekwe Kenyatta. Kenyatta yenyewe nilienda, ni mimi mwenyewe nilikuwa naenda safari, nilibidi nikashuka. Ndio nikaenda huko. Huko nilimpata amewekwa kwa emergency. Kwa mashine. Sasa kuuliza daktari kuna ndaje, daktari akanielezea kwamba Brian alikuwa ameacha kupumua kabisa. Lakini wao wanajaribu chini waone kama atarudisha fahamu. Alikuwa anatolewa damu na pipe. Damu ilikuwa inatoka kutoka kwa tumbo. Kuchanganyika na maji. Sasa maji labda ni ile maji walikuwa wanamuongezea pale kwa hospitali.
Muliripoti?
Brian wakati
Mumeripoti kesi kwa polisi?
Nisha report kwa hiyo kesi, hiyo kesi niliripoti kwa Central siku ya kwanza kama assault. Ndio hatukuwa na proof kabisa kama ako ama hayuko. So vile tuliripoti kama assault, kesho ndo tukaambiwa Brian hayuko. Ikabidi sasa tuende tukaripoti tena kwa OCS, maana yake nilipigia OCS simu, akanielezea ile ambacho nafaa kufanya.
OCS wa wapi?
Niweza enda kwa Central.
Anaitwa nani?
Jina yake bado sijaielewa vizuri.
Uko na namba ya OCS?
Naam.
Uko nayo eh?
Niko nayo.
Nitumie. Uko na hiyo OB number?
OB namba niko nazo, nilituma hapa kwa WhatsApp yako.
Oh, umetuma kwangu?
Alafu pia jana wakapia walipiga mtu mwingine pia, ni mtindo wamezoea.
Oh, wewe ni hawker pia?
Mimi ni hawker. That's why nimefuatilia.
Sawa, hata hawker wana deserve justice. Hii ujinga, hata sisi tulikuwa na maklabu zamani.
Yeah.
Hii ujinga ya mabouncer kupiga watu mpaka wanaua na hakuna sheria wanachukuliwa. It has to come to an end. I will deal with this issue now. Amepiga nani mwingine?
Kuna kijana pia nimekutumia picha yake hapo, alipigwa jana. Pia bado ni hawker. Sijui ni shida inatokea wapi hapo.
Oh, naona, nimeona jina huyu kijana. Haya, huyu ameuliwa, alipigwa akauliwa. Mshafanya postmortem?
Ashafanyiwa.
Hebu nitumie ripoti ya postmortem.
Bado hajafanyiwa manake, bado nimepigiwa simu saa hizi. Hakuwa na ID. So imebidi waambiwa waende wakamchukue fingerprints bado akiwa pale mochari. Kaambia nitakuja. Nikawajulisha nikimaliza shughuli zenye nafanya nitaenda.
So nani anataka kuchukua fingerprints, polisi?
Vile wameenda huko polisi ndio wanafaa kuwachukulia fingerprints. Sidhani kama kuna vile wanaweza ingia hapo kama hawana hiyo barua ya fingerprint.
Naona huyu mwingine amepasuliwa mdomo leo. Ndio huyu unaniambia umetuma saa hizi, eh? Anaitwa nani huyu amepasuliwa mdomo? Hii ni ngumi.
Sijui ni nini alipigwa na bado sijafika huko nikajua ni nini. Juu nilitumia bado OCS nikamwambia kumekuwa na complaint mingi ya hiyo club.
Huyu anaitwa nani huyu amepasuliwa? This is bad.
Jana sijafika hii town, nimefika leo asubuhi.
Anaitwa nani huyu?
Ndio Huyo sijajua jina yake bado.
Huyu umenitumia picha?
Huyo sijajua jina yake bado.
Oh. But pia yeye ni hawker.
Bado yeye ni hawker.
Kama Kanjo tulimaliza hiyo wakati, sasa hawa mabouncer ni kina nani?
Najua.
Watu mabouncer udanganywa na mavifua imejaa mafuta. Kazi yao ni kupiga tu watu washenzi takataka. We are going to deal with them.
Najua.
Mbona hizi club zingine ziko na very disciplined bouncers? Why should you kill?
Imagine nimesikia
Why should you kill because you are a bouncer?
Mimi hata ile kitu nilikuwa kufikiria kwanza wafurugwe kwanza hiyo klabu ifungwe.
Haya, hii report umenitumia hapa ni nini? Kuna report umenitumia hapa inasema family conference document.
Hiyo report ilikuwa ya hiyo siku ndio kesho
Preliminary ya Somek preliminary medical report. Hii ni gani?
ni ya huyo kijana huyo Brian. Hiyo ndio report kwanza tulijaza, hiyo niliambiwa nijaze.
Na wewe oh, naona umekuwa ukinitumia message hapa from Sunday.
Ruth Wambua.
Oh, ndio naona sasa message yako ya kwanza hapa. Kuna mtu wetu alipigwa na bouncer pale Soma hadi kufikia leo ameaga. Hii nimeona. Alafu nikakutumia audio.
Yeah.
Okay, naona pia ukanitumia audio.
Tuko na ma-DCI hapa, so they are the one na communicating with them. Na tunakuwa tuko na wao hapa, sijui kama unaweza kuongea na wao ndio hiyo kitu kifanyike kwa haraka.
Okay. Oh, hata OB ulituma. Pole, unajua sifungui message kila saa.
Na najua umekuwa busy.
Oh, so huyu Isaac John Ochieng ndo amepigwa huyu. Huyu ndo amekufa.
Brian ndo amekufa.
Ndio huyu Isaac ni nani? Umenitumia pia OB number 65 ya tarehe 5 April 2020.
65 ilikuwa hiyo ilikuwa ni assault ndio ikakuja kwa murder.
Lakini hapa umeandika okay, report mwenye kuripoti ndio Isaac.
Isaac ndio kuripoti.
Oh, Isaac ndo ameripoti. Nimeona nature of complaint ni murder.
Yeah.
Okay, kwa hivyo kuna previous OB mulibook assault kabla Brian akufe.
Tulikuwa tumebook ya assault first.
Yeah.
Juu tuliambiwa tubook ya assault first.
Nimeona, pole pole pole, makosa ni yangu. Nimeona OB number 63 Central Police Station, Brian assault, alafu OB number 63 ya tarehe 4 mwezi wa 4 2026, ndio hiyo?
Eh.
Refer to office number 6 of Central Police Station.
Yeah.
Okay, then baada ya hii ndio kukakuja OB ingine OB number 65 of tarehe 5 mwezi wa 4 2026 ya murder.
Eh, ya murder case.
Ikaripotiwa na Isaac.
Bado ni yeye aliripoti.
Very good, very good. Mimi napenda mahawker, mnapenda kupiganiana haki zenu. Taasisi tuta
Anasema kuna ofisa anasema hiyo songa ilikuwa na design ya assault throughout, na wao walikuwa naomba kama kuna vile wanaweza saidiwa pia wajaribu wafunge hiyo club juu imekuwa na mambo mengi sana inafanya. Hiyo ni kutoka kwa DCI vile anasema.
Na hatuwezi punish, hatuwezi kufunga club ku punish waiters, staff wengine ambao hawajakosea na mwenye club.
Result za huyu jamaa
Atatuproduce tu wa produce huyu bouncer ameua, huyu ndio tutadili na yeye.
Ehe.
Because mwenye club hajaua, ma waiter wengine hawajaua, machef hawajaua.
Yeah.
We have to
result za huyu jamaa
Ehe.
be realistic and neutral.
kulingana na vile niliona daktari akili, niliona huyu daktari akaniambia, "Wewe unaonekana uko mwerevu kuliko hao wengine.
Yeah.
Hebu nifanye."
Okay, naendelea kuangalia hizi ma message zako ulikuwa sijaziona. Wacha nifungue report umenitumia, sijui ni ya nini hii. Sijui kwa nini haifunguki. Hebu acha tu, imefunguka. So naona report hapa. Okay, although a medical report is not supposed to be exposed, but let me see. Patient Brian Mwendwa. Aha. Images were obtained from lung-based public administration oral. Wajua hii natafuta nini?
Naam.
Ruth, natafuta hii ni ripoti ya madaktari. Proof kuonesha ile assault ndio ili cause death, alafu tuenue mtu.
Yes.
Haya, ndio hapa sasa, ndio hapa, ndio hapa, ndio hapa. Sasa consultant Dr. Munene, diagnosis: epidural hematoma, severe head injury, blunt abdominal trauma and hemoperitoneum, lung conscious assaults, reduced level of consciousness, difficulty in breathing. Aya, sawa. Ruth,
Yes.
head, spine, etc injuries. Sawa, ni hiyo assault. Injuries sustained during the assault ndio imelead to this death. So hata sasa sihitaji postmortem. But mimi naona kama hii ni postmortem.
Yeah.
Notification of death. Brian Mwenda. No, hii ujinga ya mabouncer, we must bring it to an end. Hata mimi nimeandika kazi mabouncer, lakini siwezi kubali bouncer wangu apige mtu mpaka auwe. Hii this is nonsense.
Imagine
I certify that the above person is dead. Please admit the above mentioned to the city mortuary. SHA ndio hiyo ikaingilia ikachip in. Residence of Brian Mwendwa is Huruma. Kwani Huruma ndio kuna kesi zote za death? So mnatakaje sasa nyinyi mahawker, mnatakaje?
Kitu kwa tunataka vile anaweza tafuta huyu jamaa.
Huyu bouncer.
Yeah.
Haya, wacha nitaenda Central
Yeah.
kufuatilia justice kwa niaba yenu.
Okay.
Na pia nitaka kupiga OCS zaidi mweke speaker, nataka tu kumtafuta kivyake.
Yeah.
So nipigie simu saa 9 leo.
Sawa.
Nitajua mahali imefika.
Haya, asante.
Lakini haina haja tufunge klabu ya wenyewe sababu ya bouncer mmoja. Huyu mmoja ndo amepiga huyu mwingine wa leo. Ndo
Nasikia tena ni wengine, kumbe nasikia yuko, ni wengine bado.
oh, kwa hiyo tu same club.
The same club.
Hapana, mwenye huyu, oh, nimeona huyu amepigwa leo.
Huyo wa jana alipigwa na mwingine tofauti. Wawili hao walikuwa na
Okay, so far hii club imepiga watu wangapi?
hata nimesikia ma DCI wengine wanajua kuhusu hii klabu penye inaendelea.
Uko na namba ya DCI mmoja unipatie?
Wacha niitishe mwenye alikuwa amepewa, manake alipewa.
Nitumie namba ya OCS na huyo DCI, nitaongea nao bila video ndio tujue kama ni ukweli vile unaniambia, tutachukua action. Hakuna, there is nobody who is licensed to kill. Hata mimi.
Yeah.
Huyo basi tutamuinua na mwenye club atamproduce.
Yeah.
Asipomproduce tutamshika mwenye club. This is nonsense.
Sawa sawa.
Watu wasiuliwa kama makuku hata sababu ya mabouncer.
Yeah.
Sawa, nipigieni kama saa 9.
Haya, sawa, asante.
Alafu mko na association mahawkers, mnakuwa association yenu bado?
Yeah, Tunakuanga na ofisi yetu.
Aya, utachagua representative watatu ama wanne, mtakuja kuniona tujue vile tunakufuatilia. Tujue vile huyu atashikwa ameua.
Hiyo saa 9
Na huyu pia amepasuliwa mdomo pia, yule amempasua lazima ashikwe. Bouncer kazi yake mtu akiwa amelewa ni kumtoa nje kwa club kwa njia ya heshima, si kwa njia ya kupiga Wakenya na wananchi. This is nonsense. We are going to deal with it.
Aya. Ndio nauliza.
Yeah.
Kwa huyu wenye tunakuja na wao wa nini wa hockey na mmoja wao wa familia ama?
Wacha kwanza nipigie polisi kama wamefikisha watu. Kama unless kuna dhuluma ndio nitakuja. Kama polisi vile unaongea ni kama polisi wanawasaidia. Vile unaongea ni kama polisi pia wanawasaidia. DCI pia wanawasaidia. So wacha nisivuruge sana kwanza. Nifuatilie, nitapigia OCS na hao DCI nitumie namba yao. Kama wanafuatilia it's okay, wacha polisi wafanye kazi yao. So unajua mimi sio polisi, si mtu ya kuchunguza, mimi ni kusaidia tu kusukuma wanyonge wapate justice.
Sawa sawa. Najua. Okay.
Asante.
Alafu
Yeah.
ndio nauliza kuna vile utawasaidia tu pia kwa matanga, juu ni watu wako chini walikuwa tunafanya kazi na wao.
Ni sawa, nitawasaidia.
Nashukuru.